Wa habari. Na hicho ndicho ambacho kimetukutanisha hapa asubuhi hii ili tuweze kulielewa na tunapokwenda kuhabarisha umma na jumuiya ya waandishi wa habari wenzetu wawe na uelewa sawa sawa. Kuhusu tuzo, kama ambavyo pia imeelezwa na afisa programu wa taasisi ya MVIWAARUSHA, ni kwamba MVIWAARUSHA na washiriki wa mradi wa KEA, yani Kilimo Endelevu Arusha, nikiwa na maana ya IDP pamoja na CARI, tunaandaa tuzo za waandishi wa habari kwenye mfumo endelevu wa chakula na kilimo ikolojia zenye lengo la kutambua na kusherehekea uandishi wa habari uliotukuka kwenye masuala muhimu yanayohusiana na kilimo endelevu, usalama wa chakula na uendelevu wa mifumo ya chakula. Tuzo hizi zinalenga kuhamasisha ubora katika uandishi wa habari, kuhimiza ufuatiliaji wa kina kuhusu mbinu za kilimo cha kiikolojia na kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa mifumo endelevu ya chakula mbele ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la idadi ya watu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana nzima ya kwa nini tunaanzisha hii tuzo. Wahusika ambao watashiriki kwenye tuzo hizi ni waandishi wa habari na hasa wale ambao wamefundishwa na kushiriki katika kazi mbalimbali za mradi wa kilimo endelevu. Hawa ndio ambao tunategemea washiriki kwenye tuzo hizi. Kwa hiyo wale ambao walipata elimu na mafunzo lakini pia wameendelea kushiriki kwenye kuandika habari hizi za mifumo ya endelevu ya chakula pamoja na kilimo cha kiikolojia, hao ndio ambao watakuwa na fursa ya kuweza kushiriki kwenye tuzo hizi. Jinsi ya kushiriki, kwa sababu ninafahamu sasa watu watapata fursa ya kuweza kutuma maombi yao, lakini pia kuambatanisha kazi ambazo wamefanya, ni kwamba fomu zipo zitagawiwa, tunazo baadhi hapa fomu hizo, lakini pia zingine zinapatikana kwenye forum mbalimbali kwenye social media zetu, kuna wengine wameanza kuzipata, lakini pia unaweza kutembelea kwenye website ya MVIWAARUSHA ambayo ni www.mviwaarusha.or.tz. Ukifika pale nenda kwenye sehemu ya publication ama machapisho, na ukifika hapo utakutana na hiyo fomu imeandikwa kwa ina headline yake ni kama ambayo tumeiweka kwenye bango letu hapo nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wote ambao wamefanya kazi na wamefuatilia shughuli hizi wataweza kupakua hiyo fomu na kujaza kisha watazituma. Muda wa kazi husika ambao tunategemea ziambatanishwe ni kwamba kazi zinazostahili kuletwa kwa ajili ya ushindani lazima ziwe zimefanyika kuanzia mwaka 2022. Maana yake ni kwamba pale tu ambapo tulipata mafunzo tulianza kufanya hizi kazi, na wale ambao walishiriki walianza moja kwa moja kufuatilia, lakini pia kuhabarisha na kuandika, wengine kutengeneza makala fupi, wengine kutengeneza makala fupi za TV na za mjongeo. Walianza tangu tulipotoa mafunzo haya. Kwa hiyo ni kuanzia 2022 hadi Novemba 10, 2024. Kwa hiyo kazi ambazo zitaambatanishwa ama zitaletwa kwa ajili ya ushindani ni zile ambazo zimefanywa kwenye kipindi hicho kuanzia mwaka 2022 mpaka tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Hii ni kutokana na sababu kuwa mafunzo yalitolewa mwaka 2022, nimekwisha kusema, na kuanzia hapo tumeshirikiana na waandishi kufanya shughuli mbalimbali za usalama wa chakula na mifumo endelevu wa chakula na kilimo ikolojia. Mwisho wa kuwasilisha kazi. Uwasilishaji wa kazi utakuwa ndani ya wiki mbili kuanzia tarehe 13 Mwezi wa Novemba ama mwezi wa 11 mwaka 2024 hadi tarehe 28 Novemba 2024. Hivyo tunategemea ndani ya muda huo mwandishi atakuwa amewasilisha kazi na kujaza kikamilifu fomu ili kutoa nafasi kwa kamati kufanya kazi yake, kamati ambayo imekwisha kutambulishwa mbele yenu. Zawadi, kwa sababu watu wanaposhiriki kwenye tuzo wanategemea mwisho wa siku wapate kile ambacho angalau kinawatia moyo ama motisha ya kile ambacho kimefanya waingie kwenye ushindani. Na ili uweze kupata taji lazima ushiriki kwenye michezo, si ni kweli? Kwa hiyo kwenye mashindano haya tutakuwa na tuzo, lakini pia tutakuwa na zawadi ya fedha kiasi kilichopangwa kama motisha tu kuendelea kufanya jitihada ya kuelimisha na kuhabarisha zaidi. Kwa sasa fedha hatusemi kiwango ni kiasi gani, lakini tunaamini itakuwa kiwango kinachoridhisha na kuhamasisha. Kwa hiyo amini kwamba fedha ambayo utapewa kama zawadi ambayo itaambatana na tuzo itakutia moyo na kuweza pia kukuhamasisha kuendelea kufanya kazi hizi. Na nikuhakikishieni tu kwamba kwa sababu tunao mpango wa kuendelea na tuzo hizi, tunaamini kwamba mashindano haya kwa mwaka huu yatavuta wengine kwa mwaka ujao, na hii itatokana na tuzo ambayo tutaitoa, lakini pia ile zawadi. Na namna ya kurejesha fomu mara baada ya kuzijaza, kuna email ambazo zimetolewa ambayo ni richard.masandika@mviwaarusha.or.tz na damian.sulumo@mviwaarusha.or.tz. Na unapokuwa umetuma, tafadhali copy email ifuatayo: erimelinda.temba@tz.ilesdpikes, inasomwa ildepe, lakini ili tu anayeandika iko hivyo hivyo .ilesdpikes.org na imani.hezron@mviwaarusha.tz. Kwa sababu tutagawa hizi haya ambayo hiki ambacho nilichokisoma hapa ama statement hii, pia tunaomba mtusaidie wakati mnarusha, tafadhali muisome vizuri, na kwa wale ambao watarusha kwenye runinga waichapishe vizuri ionekane, na wale kwenye gazeti ionekane vizuri, ili tusaidie kwa wale ambao watashiriki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.